Medvedev anasema Russia itaendeleza vita hadi serikali ya Ukraine itakapoangamizwa kikamilifu. Naibu mkuu wa Baraza la Usalama wa Taifa la Russia amesema kwamba ikiwa vita na Ukraine vitaendelea kwa miaka au hata miongo kadhaa, Moscow ina njia nyingine isipokuwa kuendelea na vita, na kuongeza kuwa tuna chaguo moja tu mbele yetu, nalo ni kwamba mwishowe tutabaki sisi ama wao. Dmitry Medvedev ameandika kwenye chaneli yake ya Telegram kwamba baada ya muda viongozi wa magharibi watabadilika, wasomi wao watachoka na kuanza kuomba kufanya mazungumzo na kusitisha mapigano, akisisitiza kwamba serikali ya Ukraine inapaswa kuondolewa katika uso wa dunia. Medvedev ameongeza kusema hata ikiwa kutabakia majivu tu ya utawala wa sasa wa Ukraine, majivu hayo hayapaswi kuruhusiwa kuzaliwa upya kwa hali yoyote ile. Naibu mkuu wa Baraza la Usalama la Russia ameendelea kusema kuwa kwa nchi za magharibi, vita vya Ukraine ni vita vya nchi za kigeni, ambapo watu wajinabi kwa nchi hizo za kigeni wanauawa. Mwishoni mwa mwezi Mei mwaka huu, Dmitry Medvedev alisema kwamba anavyoamini yeye ni kuwa hakuna haja kabisa kuzungumza na viongozi wa Ukraine, bali lililo muhimu ni kuzungumza na mabwana wa viongozi hao, kwani wao ndio wanaoaamulia viongozi wa Kiev nini cha kufanya. Alisema hakuna faida yoyote ya kufanya mazungumzo na viongozi vibaraka wa Kiev. Kwingineko, Russia yatoa jibu kali kwa matamshi ya kifidhuli ya mkuu wa sera za nje wa AU. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia amejibu matamshi ya kifidhuli aliyotoa mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya na kueleza kwamba Ulaya ni mithili ya mtu aliyefilisika anayezungumza kutokana na husuda na wivu alionao. Katika mahojiano aliyofanyiwa Jumamosi na gazeti moja la Uhispania, mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell aliita Russia mbilikimo wa kiuchumi na kudai kuwa nchi hiyo inafanana na kituo cha petroli ambacho mmiliki wake ana silaha za nyuklia. Matamshi hayo ya matusi ya Borrell dhidi ya shirikisho la Russia yamekabiliwa na jibu kali la Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi hiyo. Maria Zakharova, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia, amesema kwanza kabisa watu ambao hawawezi kujiainisha kama wao ni wanaume au wanawake ni bora wakae kimya mpaka watakapochukua uamuzi rasmi. Zakharova, ambaye alikuwa akizungumza katika mahojiano na channel ya RIA Novosti, ameongezea kwa kusema Umoja wa Ulaya ni mfano wa mtu aliyefilisika ambaye amepoteza kila kitu na hawezi tena kutumia mafuta yenye ubora wa hali ya juu kwa kuzingatia uwezo alionao. Lakini wakati huo huo, Russia inaendelea na biashara yake ya mafuta, lakini biashara ya Ulaya imeporomoka nje ya bara hilo. Mwanadiplomasia huyo wa Russia ameendelea kusema, tatu, katika suala la silaha za nyuklia ni nchi moja tu ya Umoja wa Ulaya iliyo na silaha hizi na zingine hazijawa na uwezo wa kuziunda. Kwa hivyo nchi hizi hazina chochote cha kujivunia na ndiyo maana wanatoa mjibizo wa hasira. Kwa upande mwingine, Dmitry Medvedev, naibu mkuu wa Baraza la Usalama la Taifa la Russia, ameandika kwenye ukurasa wake wa Telegram, baada ya muda kupita, viongozi wa magharibi watabadilika, wasomi wao watachoka na kuanza kubembeleza yafanywe mazungumzo na kusitishwa mapigano. Matamshi ya kifidhuli na matusi ya viongozi wa Ulaya dhidi ya Russia yanatolewa wakati shirika la kimataifa la nishati limetahadharisha hapo kabla kwamba ikiwa usambazaji wa gesi ya Russia kuelekea Ulaya utasimamishwa kikamilifu, bara hilo litakabiliwa na msimu mgumu mno wa baridi kali. Wakati hayo yakiendelea, nikwambie idadi ya makampuni yaliyofilisika barani Ulaya imefikia kiwango cha juu zaidi kwa mwaka 2015. Kituo cha takwimu cha Umoja wa Ulaya Eurostat kimetangaza Alhamisi kwamba kwa mara ya sita mfululizo idadi ya makampuni yaliyofilisika katika umoja huo imeongezeka na kwamba suala hilo linatambuliwa kwa rekodi nyingine tangu 2015. Eurostat imesema kwamba idadi ya makampuni ya Ulaya yaliyofilisika imeongezeka kwa asilimia 8.4 katika robo ya pili ya 2023 ikilinganishwa na robo ya kwanza ya mwaka huu. Taarifa ya kituo cha takwimu cha Umoja wa Ulaya inasema sekta za malazi na huduma za chakula ambazo zimesajili asilimia 23.9 ya taarifa za kufilisika, sekta za usafirishaji na uhifadhi asilimia 15.23 na sekta za elimu na shughuli za kijamii zenye asilimia 10.1 mtawalia ndizo zilizoathiriwa zaidi. Eurostat pia imetangaza kwamba idadi ya matangazo ya kufilisika katika jumuiya ya Ulaya kwenye robo ya pili ya 2023 yalikuwa mengi zaidi kuliko robo ya mwisho ya 2019 kabla ya janga la COVID-19, na ongezeko kubwa la kufilisika kati ya vipindi hivi viwili linaweza kuonekana katika sekta malazi kwa asilimia 82.5. Nchi za Ulaya zinasumbuliwa sana na matatizo ya kiuchumi, Hasa kutokana na vita vinavyoendelea kati ya Russia na Ukraine na kutengwa misaada mikubwa ya silaha na fedha nchi hizo kwa serikali ya Kiev dhidi ya Moscow. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliye ziarani nchini Uholanzi ameupongeza uamuzi wa kuipa Ukraine ndege za kisasa za kivita za chapa F-16 zinazonuiwa kuimarisha kikosi cha angani cha Ukraine. Tamko lake limejiri siku mbili baada ya Marekani kuidhinisha ndege hizo zilizopo Uholanzi na Denmark kupelekwa Ukraine kujibu ombi la Kiev inayotaka silaha zaidi kutoka kwa washirika wake kujibu mashambulizi ya Urusi dhidi yake. Waziri Mkuu wa Uholanzi Mark Rutte amesema nchi yake iko tayari kupeleka ndege hizo pindi masharti yote ya kuwezesha hilo kufanyika atakapotimizwa. Katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari, Zelensky amesema hatua iliyochukuliwa ni ya kihistoria, iliyo na nguvu na inayoleta matumaini. Awali, waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov alisema wanajeshi wa Ukraine wameanza kufunzwa namna kutumia ndege hizo na mafunzo hayo huenda yakachukua miezi 6 au zaidi kukamilika. Ndege hizi zitaanza kusafirishwa baada ya mafunzo haya kukamilika, alisema. Vile vile ni kwambie Urusi imefanya shambulio kwenye mji wa Ukraine wa Chernihiv ambao ni makao makuu ya mkoa wa kaskazini mwa nchi hiyo wenye jina sawa na hilo. Wizara ya mambo ya ndani ya Ukraine imesema shambulio hilo limesababisha vifo na mji huo upo kilomita takriban 150 kaskazini mwa mji mkuu wa Kiev kuelekea Belarus. Kwa kiasi kikubwa haukuwa umelengwa na mashambulizi mazito kuanzia miezi ya kwanza ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Lakini nikwambie, wakati Urusi ikifanya shambulio hilo, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine ametembelea Sweden Jumamosi, ikiwa ni ziara yake ya kwanza nchini humo tangu Urusi ilipoivamia nchi yake mwaka jana. Serikali ya Sweden ilisema Zelensky atakutana na maafisa wa nchi hiyo kwenye mji wa Härnösand, kiasi cha kilomita 120 kutoka mji mkuu wa Stockholm. Kadhalika ameandaliwa mkutano na Mfalme Carl Gustav na Malkia Silvia kwenye kasri moja kwenye mji huo. Sweden iliutelekeza msimamo wake wa miongo kadhaa wa kutofungamana na upande wowote duniani kijeshi na kuamua kuisaidia Ukraine kwa kuipatia silaha na msaada mwingine wa kijeshi kuiwezesha kupambana na Urusi. Kadhalika taifa hilo liliomba mara moja wanachama ndani ya jumuiya ya kujihami ya NATO na hivi sasa inasubiri idhini ya kujiunga rasmi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba chombo cha anga za juu cha Urusi Luna 25 kimeanguka mwezini baada ya kuzunguka katika njia isiyodhibitiwa, maafisa wanasema. Chombo hicho kisicho na rubani kilitokana na kutua kwenye ncha ya kusini ya mwezi, lakini ilishindikana baada ya kukumbana na matatizo ilipohamia kwenye mzunguko wake wa kabla ya kutua. Chombo hicho kilipangwa kutua Jumatatu kama sehemu ya mission ya kuchunguza sehemu ya mwezi ambayo wanasayansi wanafikiri inaweza kuhifadhi maji yaliyoganda na vitu vya thamani. Tuendelee na kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako maneno mbalimbali yanaendelea kurushwa na viongozi wakubwa wa mataifa ambayo yanaendelea kusapoti vita hivi viendelee, licha ya kwamba amani sasa inahitajika kwa taifa la Ukraine na Urusi. Nchi za magharibi zitakuwa na msaada kwa Ukraine kwa miaka mingi, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anasema Jumapili. Wakati wa majadiliano yaliyoandaliwa kama sehemu ya siku ya uwazi ya serikali ya shirikisho, alibainisha kuwa baadhi ya sehemu ya jamii ya Ujerumani inapinga usambazaji wa silaha kwa Kiev, lakini alionyesha imani kwamba Wajerumani wengi wanaunga mkono hatua za serikali. Anasema, tutalazimika kutoa usaidizi kwa muda mrefu, kwa mwaka, ninaogopa, lakini ni muhimu kufanya hivi, kwa hivyo tunahitaji kupima kila uamuzi kikamilifu, alisema. Hatutaki vita kati ya Urusi na Ukraine kuongezeka hadi vita kati ya Urusi na NATO, Scholz alisisitiza. Kwa kuzingatia hili, uratibu na mipango kamili ni muhimu kwa maslahi ya siku zijazo. Vile vile Umoja wa Ulaya unafanya kidogo sana kusuluhisha mzozo wa Ukraine. Mjumbe wa amani wa Papa Kardinali Matteo Zuppi anasema kwenye mahojiano na tovuti ya 2sussidiario.net. Anasema Umoja wa Ulaya unafanya kidogo sana, ambapo unapaswa kufanya mengi zaidi. Ni lazima ufanye iwezavyo kukuza mipango ya amani kufuatia wito wa Papa Francis wa kuleta amani ya kujenga. Alisema kazi ya mission anayozungumzia Papa Francis ni kusaidia kila kitu ambacho kinaweza kukuza amani. Papa Francis alithibitisha mapema kwamba Kardinali Zuppi, ambaye alikuwa ametembelea Kiev, Moscow na Washington katika misheni yake ya amani, angeenda Beijing. Misheni yake imejikita kwenye masuala ya kibinadamu. Kiev imekataa jukumu la Vatican katika juhudi za usuluhishi, lakini iliomba Holy See kusaidia kuwarudisha wafungwa wa vita na watoto wa Ukraine ambao walihamishwa hadi Urusi Kutoka maeneo ya uhasama. Kwingineko, waziri wa fedha wa Ujerumani Christian Lindner alipendekeza kuwa bunge la nchi hiyo wanapaswa kuunga mkono mpango wa kutoa euro bilioni 5 kila mwaka, zaidi ya dola bilioni 5.45 kama msaada wa kijeshi kwa Ukraine kwa kutumia bajeti ya taifa. Lindner alisema kuwa Ujerumani tayari imeipatia Ukraine msaada wenye thamani ya euro bilioni 22, karibu dola bilioni 24. Anasema kwa miaka ijayo, nimependekeza kwamba maafisa wa Bundestag wanaosimamia upangaji wa bajeti wanapaswa kutenga kiasi cha euro bilioni 5 kila mwaka kama msaada wa kijeshi kwa Ukraine, Lindner alisema akizungumza wakati wa moja kwa moja wakati wa moja ya vikao vya wazi vya Ujerumani. Wiki moja iliyopita, shirika la habari la DPA liliripoti kwamba Lindner aliwasili Kiev kwa ziara ambayo haikutangazwa kufanya mazungumzo ya kisiasa na uongozi wa Ukraine. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.